Mteule eneo hilo la Kiambaa, ambaye anazungumza kwa sasa na mwanahabari mwenza Mike Kagumbo.
Na kwa faida ya mtazamaji wetu, hata kabla Mike achukue, aliteuliwa kupitia kwa uchaguzi mdogo.
Naam.
Na sasa wakazi wameona imani kwamba anafanya kazi, wakamchagua tena.
Anaweza akafanya kazi. Naam.
Mike.
Naam, asante sana kutoka studio zetu za TV47 jijini Nairobi. Gumosi pili tunatokezea eneo bunge la Kiambaa katika eneo kaunti ya Kiambu, ambako bila shaka kura zimezidi kumiminika katika maeneo ambayo ni ya kujumuisha kura tofauti katika maeneo bunge tofauti. Inazungumzia kaunti, eneo bunge la Limuru, eneo bunge la Kabete, eneo bunge la Kikuyu, eneo bunge la Kiambu na mengineyo. Tumeshapata matokeo mbalimbali na kwa sasa tunakuja moja kwa moja kutoka eneo bunge la Kiambaa ambako mbunge wa kwanza kabisa wa chama cha UDA tangia kilipotengezwa, Njuguna Kawanjiku akaibuka mshindi katika uchaguzi mdogo, na kwa sasa wakazi wamemwamini kwa mara tena aweze kuendeleza kazi na ambayo alianzisha, na bila shaka wakamchagua kwa mara nyingine. Yuko hapa, sitosema na mate, manake wino ameushikilia kwa mdomo wake. Mheshimiwa Kawanjiku, mwanzo kabisa hongera kwa kuchaguliwa. Umechaguliwa katika eneo bunge la Kiambaa. Ni kwa nini watu wamekuamini sana licha ya kwamba wewe ulikuwa mbunge wa kwanza wa chama cha UDA?
Kwanza ni washukuru sana wakaaji wetu hapa kwetu Kiambaa, sana sana pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia hii nafasi nyingine. Ilikuwa wakati wa muda mchache sana, nilichaguliwa mwaka mmoja uliopita na chama chetu cha UDA na nikakuwa mbunge wa kwanza wa UDA, na nawashukuru maana wamenipatia nafasi tena ya kuwa mbunge kwa miaka 5 inayokuja, kwa sababu ile kazi ambayo tumeanzisha kwa muda huo wa mwaka mmoja wameweza kuiona, wameona ile kazi tumefanya tukitengeneza mashule, kutengeneza mabarabara, pia kushirikiana na national government kwa mambo kadhaa ambayo tumekuwa nayo. Kwa hivyo ninawashukuru sana wakaaji wa hapa Kiambaa, nasema ni asante sana kwa kunipatia nafasi nyingine. Tumeweza kupata viti mingi hapa, sana sana hapa kwetu Kiambu. Tumepata wabunge watatu wa MCA hapa kwetu Kiambaa. Tumepata mbunge mwingine wa Tujibebe ambayo ilikuwa katika Kenya Kwanza. Tuko pia na mbunge mmoja wa Jubilee wa MCA ambao tumepata hapa kwetu Kihara. So tunawashukuru sana maana wametupatia hiyo nafasi na pia wamepigia William Ruto kura mingi zaidi. So tunaona ya kwamba walikuwa wamejitolea. Katika Kiambu mzima tumeambiwa ya kwamba Kiambaa ndio tulijitokezea watu wengi. Tumekuwa na 65% ya watu ambao wametokezea kupiga kura.
Ni mbinu gani ambayo chama cha UDA kimetumia hususan wewe kuhakikisha kwamba ule mtazamo wa chama cha Jubilee unakwisha katika eneo hili na ukachaguliwa mbunge wa kwanza UDA na bado akakuweka tena? Ni mbinu gani umetumia kuhakikisha kwamba rangi ya yellow imeendelea sana katika eneo bunge la Kiambaa?
Watu wa Kenya ni wangwana na watu wa Kiambaa pia ni wangwana na katika taifa nzima, maana tuko na wabunge wengi na pia tumepatia William Ruto kula zaidi hapa kwetu Kiambu na sana sana katika mlima, kwa sababu ya watu wetu ni wangwana, waliahidi ya kwamba watapatia William Ruto miaka, Uhuru Kenyatta miaka 10 na wapatia William Ruto miaka 10, na wametimiza ile ahadi waliagana kati yetu na William Ruto ya kwamba tutalipa deni yake ya miaka 10. Kwa hivyo watu walikuwa wamenyamaza, kampeni zimefanywa mingi hapa na chama chetu cha Jubilee na serikali imetusukuma kwa kupatia watu vyakula na nini, lakini mioyo ya watu haikubadilika. Walijua ahadi ambao tuliagana 2013, sisi ni waaminifu, tutakuja kuitimiza, na wametupatia wabunge zaidi ya 10 na wabunge 11 wa UDA hapa katika kaunti ya Kiambu. Wametupatia governor na UDA, women rep na UDA, senator na UDA, mbunge mmoja tu ndiye ameenda independent. Kwa hivyo chama cha Jubilee hakikupata nafasi ya kuwa hata na mbunge mmoja. Na kwa hivyo tunashukuru sana sana watu wa Kiambu na Mount Kenya mzima, maana wameonyesha ya kwamba ahadi tuliyoweka tumetimiza na deni tulioagana na William Ruto ya kwamba utapatia miaka 10 wakati wake ukifika, hatujabanduka. Hata Uhuru Kenyatta akijaribu kutuambia twende Azimio, watu wamesema, wamesimama kindete na wamesema ya kwamba rais wao watano ni William Samoei Ruto.
Kabla turegeshe usukani studioni, hebu tujuze ni miradi gani ulikuwa ushaanzisha katika miaka miwili mitatu miwili hii ambayo ushachaguliwa na utaendeleza katika miaka 5 ijayo?
Actually ni mwaka mmoja, maana nilichaguliwa Julai 15 nikaapishwa 15th of August 2021.
Kwa hivyo nimekuwa hapo kwa muda wa mwaka mmoja. Tumekuwa na shida za mashule hapa kwetu Kiambaa. Mashule zetu zimekuwa in another state. Mabarabara zetu zingine za hizi za kuingia manyumbani kwetu bado zimekuwa mbaya. Kwa hivyo tulianzisha mradi wa kutengeneza mashule zetu, kufanya renovations in all our public primary schools. Tumefanya hivyo, tumeanzisha high school pale kawaida, tumeanza kujenga mashule darasa zingine, modern schools and modern classrooms, ndio at least angalau tuweze kuaccommodate the population ambao tuko nayo hapa kwetu Kiambaa. Maana unaenda unapata ya kwamba darasa moja unapata liko na wanafunzi zaidi ya 100. Kwa hivyo tuko na kazi ya kufanya. Kwa huo muda mchache nimejaribu kutengeneza madarasa kadhaa, pia kuweka mashule zetu tiles na kurenovate ndio environment ya mashule zetu na watoto wetu wapate nafasi nzuri ya kusomea. Kwa hivyo hiyo kazi walionipea nitaendeleza, nitazidi kuendelesha kwa huu muda wa miaka 5. Tumeanza kusema kwamba tutakuwa na feeding program in all our public primary schools. Tutahakikisha kwamba tumerenovate in all our public schools na tuanze kujenga so many modern schools ndio tuweze kuaccommodate our populations ambao tuko nao hapa kwetu Ruaka, sana sana hapa Ruaka, sana sana kule Gachie, kule Karuri, kule Shianda. So tutazidi kushirikiana na viongozi ambao wamechaguliwa pia ma MCAs katika hali ya kupeana basari, maana watu wetu wamefinyika na huu uchumi. So tutazidi kupeana basari kwa uaminifu na pia tutakuwa waadilifu katika kuhakikisha kwamba zile rasilimali tumepatiwa na serikali tumezifanyisha kazi jinsi ambavyo inafaa.
Asante, umekuwa mtu wa watu. Mpinzani wako wa karibu mara si moja umesikika ukisema kwamba ni rafiki wako wa karibu. Utaungana na yeye akikubali kufanya kazi na wewe? Mashabiki ama wafuasi ambao hawakukuunga mkono katika uchaguzi huu utawaambiaje? Utawafanyia kazi? Utafanya kazi na yule ambaye ushamshinda ama utafanya kazi kivyako man solo?
Lazima kwanza zote, unajua siasa si mambo ya wewe mtu binafsi, ni katika hali ya kutafuta uongozi ambao utakuwa uongoza kwa miaka mingine 5. Kwa hivyo wapinzani wangu wengine wamenipigia simu, wengine wameniandikia ujumbe wa kuniambia congratulations, na mimi nimewaahidi ya kwamba lazima tufanye kazi sisi wote, mimi na ma MCA ambao tumechaguliwa, pia ma MCA ambao hawakupata nafasi ya kuchaguliwa, wabunge ambao walikuwa wamejitolea wasimame kiti cha ubunge cha Kiambaa, tutazidi kushirikiana pamoja na wao ndio tuweze kupeleka Kiambaa yetu mbele. Najua wako na mawaidha, wako na ideas ambazo walikuwa wanataka tuweke pamoja, tushirikiane pamoja, tuziweke pamoja, tufanye kazi pamoja, ndio Kiambaa yetu sasa ikue kitu kimoja, ukianzia kule Gachie mpaka kule Shianda tukue kitu kimoja. Kwa hivyo si mambo ya mtu binafsi, ni uongozi tu. Najua wakati wa siasa umeisha, tushirikiane, tupeleke nchi mbele.
Asante.
Asante.
Umechaguliwa kura ngapi?
Nimechaguliwa na kura 41,239.
41,000 na bila shaka 239 ndio kura ambazo umepata katika eneo bunge la Kiambaa. Tutakuwa tunapiga kambi katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba mtazamaji wetu anapata picha kamili ya maeneo bunge yote 12 ya kaunti ya Kiambu, na kisha baadaye tutakuwa tunavuka kule katika chuo cha mafunzo cha KIST kuhakikisha kwamba tunamletea mtazamaji wetu yale yanayojiri kabla ya gavana kupokezwa cheti na vile vile seneta kupokezwa cheti. Kwa hiyo naregesha usukani kwako studio kutoka hapa eneo bunge la Kiambaa. Mimi ni Mike Kaguongo.